Kama umewahi kuangalia filamu ya Black Panther kutoka Marekani, basi hii ni filamu ambayo ni bora zaidi kuliko Black Panther kwa sababu ni filamu ambayo imeigizwa Tanzania, imeigizwa na Watanzania na imeandikwa na Watanzania. Filamu hii inaitwa Isieto kutoka huko Mbeya City Green City ambayo imeandaliwa na BENROYAL Pictures. Ni filamu bora ya Kitanzania inayozungumzia kijiji cha kale kilichokuwa kinafahamika kwa jina la Isieto. Kijiji hiki kilikuwa kina watu waliokuwa wanaishi pale wakiamini miungu yao, na baada ya wazungu kuja mwaka 1840 na kueneza imani ya dini nyingine, wanakijiji wale walikataa ile imani na kuamini kwamba wao wanatakiwa waamini miungu mingine ambayo ni dhahabu. Wanakijiji walikumbatia zile dhahabu na kuziamini kwamba wao yule ndio mungu wao. Baada ya wazungu kuona vile, walipigana nao kwa vita kali ya mapanga na visu na risasi, na baadhi ya wanakijiji walikufa. Lakini kwenye kile kijiji kulikuwa kuna shujaa ambaye alikuwa anaitwa Akumba. Akumba alikuwa na mke na mtoto. Katika mapigano yale mke wake aliweza kupigwa risasi, lakini mtoto wake alipona. Hivyo basi Akumba akamnenea maneno mibalani, maneno ambayo yalinenewa kwa pande zote mbili, halafu kisha Akumba akafariki pamoja na mke wake. Mzee mmoja afahamikaye kwa jina la Ndusiepo alimchukua yule mtoto na kwenda kumlea, na mzee yule ndiye alikuja kuwa mlinzi wa ile miungu ambayo ni ya dhahabu katika kijiji cha Isieto. Baada ya miaka 20 mbele tunakuja kuonyesha mtoto yule ambaye anaitwa Konde amekuwa akiwa na kaka yake ambaye anaitwa Aswile, wakiwa wanazungumza ni namna gani baba yao aliweza kulinda ule mji. Lakini sasa hivi kuna shujaa ambaye analinda ule mji ambaye anafahamika kwa jina la Pala. Pala ni mlinzi wa ule mji ambao ule mji ili uweze kuingia unahitaji kuwa umenyoa kipara, lakini pia uweze kuongea lugha ambao wao wanaizungumza. Na mji ule waliuombea kwa Mungu uweze kufichwa usionekane kwa macho ya binadamu ya kawaida. Kwa hiyo ni watu ambao wanaishi kwenye kijiji ambacho kimejificha. Aswile anafanya kazi katika taasisi ya kanisa, lakini pia ni mwanakijiji wa kijiji cha Isieto. Aswile ana rafiki yake ambaye anaitwa Gideon. Gideon amemfuata na kumwambia kwamba mimi nataka nitengeneze documentary, yani makala ambayo inazungumzia mambo ya kale. Ninasikia kuna kijiji ambacho hawaamini kabisa kuhusu Mungu, na kijiji hicho nasikia kiko kwenye hii milima. Unaweza kuwa unakifahamu na kunipeleka? Aswile akamwambia mimi naweza nikakupeleka, lakini je, uko tayari kushuhudia yale utakayoyaona? Na je, uko tayari kuvumilia kile utakachokiona? Gideon akasema mimi nimevumilia vingi sana, nimekutana na mambo mengi sana, na mimi lengo langu ni kufanikisha hii makala iweze kufanikiwa na iweze kwenda hewani. Akamwambia basi sawa, nitakupeleka kwenye hicho kijiji, lakini mimi pia ni mwanakijiji wa hicho kijiji, na sharti la kwenda kwenye kile kijiji lazima unyoe nywele zote. Gideon akasema nywele tu? Mimi mbona naweza kunyoa nywele ili mradi nipate hii taarifa, kwa sababu hii documentary itakuja kuwa bora zaidi na itaenda kuuza kwa maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi swala la kunyoa nywele sio shida. Basi siku iliyofuata Aswile akamchukua Gideoni akaenda kumpeleka saloni kunyoa, kisha akampeleka kwenye kijiji chao. Walipofika pale kwenye mawe, wakaanza kuongea maneno ambayo yalikuwa ni ya Kinyakyusa yanaweza kufungua ule mlango. Ule mlango ukafunguka na Gideoni pamoja na Aswile waliingia kwenye kile kijiji. Pala ni mlinzi wa kile kijiji, lakini Pala anataka kumuoa Sofia. Sofia binti ambaye hataki kuolewa na Pala kwa sababu Sofia hampendi Pala. Sofia anampenda Konde. Konde ambaye ndiye mtoto wa mzee Akumba au kaka yake wa Aswile. Kwa hiyo yule kijana anaonekana kama ni kijana fulani ambaye akili zake haziko sawa, kijana fulani ambaye anaonekana kama ni zezeta, lakini kumbe yule kijana ana nguvu ambazo zimejificha kwa sababu ndiyo kijana pekee aliyenenea yale maneno mibalani ya pande zote mbili kutoka kwa babake ambaye ni Akumba. Akumba ambaye alikuwa ni shujaa anayefahamika kwenye kile kijiji kwa miaka na miaka, ambaye alipambana mpaka kile kijiji kufikia pale kilipo. Baada ya Aswile kuwa kumpeleka Gideoni kwenye kile kijiji, akamfikisha sehemu ambayo ni pale mibalani na kuanza kumwambia kwamba hapa mibalani sisi ndio huwa tunakuja kuomba na maombi yetu yote huwa yanapokelewa. Na huyu mzee unayemuona hapo ni mzee ambaye analinda hapa mibalani na ni mzee ambaye alikuwepo enzi na enzi. Ukitoa wishi yako yoyote ama ombi lako lolote kama ni zuri basi litafanikiwa, na kama ni baya kuna sauti tatu zitasikika. Kwa hiyo chukua kitu chochote ambacho unaona ni cha thamani uweze kukiweka hapo kwenye hayo mawe, kisha uweze kuomba ombi lako unalotaka. Baada ya Gideoni kutoa fedha ambayo ilikuwa ni silver na kuweka kwenye yale mawe, akagundua kwamba yale mawe ni dhahabu. Ikabidi amuulize Aswile, hizi ni dhahabu? Akamwambia ndiyo, na watu wote unatuona hapa kwenye kijiji tumejifunga mkononi ni dhahabu, na huo ndio ulinzi wetu na huyo ndio Mungu wetu. Sisi tunaamini kwamba dhahabu zinatulinda. Kimoyoni Gideoni akasema utanisamehe, lakini hizi dhahabu lazima nizirudie. Baada ya kuwa ameweka lile ombi, Gideoni akaomba kwamba naomba unipatie hizi dhahabu. Sijui kama utanipatia kwa kupenda ama kwa kutokupenda, lakini hizi dhahabu nitazichukua. Baada ya kusema hivyo, Gideoni akamwambia Aswile, tayari mimi nimeshamaliza maombi yangu, nadhani hata makala yangu imeshakamilika, tunaweza tukaondoka. Aswile akamwambia, mbona kama ni haraka sana, bado kuna vitu vingi sana hujaviona. Akamwambia hapana, tayari makala yangu imeshakamilika, naomba tuondoke turudi mjini. Pala anakuja kupata taarifa kwamba kuna mgeni ameingia kwenye kile kijiji na mgeni huyu ametoka nje, na wao walishaambiwa hawaruhusu kuingiza mtu yoyote hapa ndani. Na baada ya yule mgeni kuondoka, zilisikika zile sauti tatu za kuashiria kwamba mgeni huyo hana lengo zuri na kile kijiji.
Baada ya sauti zile kusikika, mzee Ndusyepo akaamuru kwamba Pala aende akamfuatilie mgeni na amzuie haraka kwa sababu mgeni huyu sio mzuri. Lakini walipofika kwenye lile geti wakakuta tayari yule mgeni ameshaondoka pamoja na Aswile. Upande wa pili, Konde anakutana na Sofia, wanaanza kupiga story, anamwambia kwamba mimi wanakijiji hawanipendi kwa sababu wanahisi mimi na matatizo. Sofia akamwambia wewe ni mtu wa tofauti sana, unatakiwa ujiamini kwa sababu unapojiamini ndipo unapojitengenezea mazingira mazuri. Lakini Sofia anaonyesha kwamba kuvutiwa na Konde. Konde ni kijana ambaye hata ukimtazama kwa muonekano wake anaonekana kijana ambaye hayuko sawa. Pala akatuma vijana wake waweze kwenda kumfuata Sofia ili aweze kuja kutongozwa na Pala ili aweze kuolewa. Kumbuka Pala ndiye mlinzi wa kile kijiji, kwa hiyo ana amri ya kumuoa mwanamke yote anayemtaka, awe anataka au hataki, mwanamke huyo atamuoa. Kwa baada ya wale walinzi kutumwa, wakaenda kwa Sofia kumwambia kwamba unahitajika kwa Pala. Konde akawaambia kwa nini mnamchukua kwa nguvu? Sofia akamwambia niacheni, mimi sitaki kwenda kwa huyo Pala. Wakati bado wanavutana, Konde akaingilia kati. Wale walinzi wakataka kumpiga Konde. Mara Konde ghafla akabadilika, macho yake yakawa meusi na akawa na nguvu ambazo aliweza kuwapiga mpaka wale wao wenyewe wakashangaa. Baada ya kurudi kwa Pala, yule mzee akasema nimemuona Konde akipigana. Mimi ni mzee wa kale, nimewahi kumuona mzee Akumba akiwa anapigana. Konde anapigana kama baba yake. Pala baada ya kusikia vile akahisi kwamba kuna kitu hakiko sawa kwa Konde. Huenda Konde ndio yule mtoto ambaye alinenewa maneno ya mibalani pande zote mbili na ndio mtoto ambaye ana nguvu kama za mzee Akumba. Nakumbuka Konde hampendi Akumba kwa sababu anaamini kwamba Akumba alishindwa kukitetea kile kijiji. Kwa hiyo Pala ndiye mtu pekee ambaye anaweza kukilinda kile kijiji. Baada ya siku kadhaa huku mjini, Gideoni anaenda kutafuta watu ambao wanafanya kazi mgodini na kuanza kuambia kwamba nyinyi mnajitesa sana. Mnafanya kazi za kuchimba mawe na kutafuta madini, na kati kuna kijiji kipo hapa hapa kwenye hii milima, wanaishi na dhahabu, wanatembea nazo, na wao wanaamini kwamba zile dhahabu ndio Mungu wao na zipo tu nje nje, kwa nini tusiende kuzichukua? Yule kijana anaitwa Kasimu ambaye ni rafiki yake na Gideoni. Kasimu akamwambia, nisikize nikwambie, mimi nimekuwa kwenye hichi kijiji kwa muda mrefu na nimekuwa nikichimba madini kwenye huu mlima kwa muda mrefu. Hicho kijiji kingekuwepo mimi ningekijua. Gideoni akamwambia, wewe na baba yako wote hamna akili, kwa sababu wewe na baba yako mmekaa hapa kwa muda mrefu, lakini mmeshindwa kujua kwamba kuna kijiji kipo na kile kijiji kina mali nyingi sana ambayo ni dhahabu, lazima tuende tukazichukue. Kasimu akatoka kwenda kwa mtukazi ambaye ni Six, akamwambia Six, nahitaji vijana wako wanyoe kama unavyoniona mimi nimenyoa kipara, kwa sababu kuna kazi tunaenda kuifanya haraka sana. Six akakusanya vijana wake, Kasimu pamoja na Gideoni wakaungana kwenda kwenye kile kijiji. Kumbuka wakati Gideoni anakaribishwa kwenye kile kijiji, yale maneno yaliyonenwa kwenye lile lango la kuingilia kwenye kile kijiji, Gideoni aliyarekodi. Kwa hiyo anayakumbuka vizuri jinsi ya kufungua ule mlango wa kuingilia kwenye kile kijiji. Na walipofika pale waliyasema yale maneno na wakaingia kwenye kile kijiji. Lakini upande wa pili huku Pala anafungishwa ndoa na Sofia. Sofia ambaye hampendi Pala, na alimwambia pale pale kwamba naolewa na wewe lakini sikupendi. Na Pala akamjibu kwamba najua haunipendi. Mimi sioi mwanamke ambaye ananipenda, naoa mwanamke ambaye ninamtaka. Kwa hiyo wewe unanipenda ama hunipendi, lazima nikuoe tu. Cheka basi, watu wanatuangalia. So yule mzee akaanza kuwafunga zile kamba ili kuashiria kwamba ni kitendo cha ndoa sasa kinafanyika. Wakati lile zoezi linaendelea la mzee Ndusyepo kuwafunga kamba kama ishara ya kuwafungisha ndoa, mzee Ndusyepo anapigwa risasi. Zile risasi zimetoka kwa vijana wa Kasimu. Wanaingia pale na kuanza kushambulia wale wanakijiji na kuzichukua zile dhahabu. Konde anakuja anakuta mzee Ndusyepo amepigwa risasi pale. Akamwambia, wewe ndio mtoto pekee ambaye ulisomewa yale maneno ya mibalani pande zote mbili. Kama unataka kujua wewe ni nani, basi piga moyo Konde. Na hapo ndipo jina la Konde linapokuja kufahamika kwamba kwa nini aliitwa Konde. Na Konde baada ya kupiga ule moyo, kweli alipata zile nguvu na kuanza kufuatilia zile mali zilikoelekea. Kufika mbele, Kasimu na Gideoni wanasimama wanaanza kuhojiana. Kasimu anamwambia, ulisema mimi na babangu wote hatuna akili. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba siku zote sio lazima utumie akili, na mwenye nguvu ndiye huwa anashinda. Kasimu ikabidi ampige risasi Gideoni, na Kasimu akaamua kuondoka na zile mali akiwa na 6. Huku Konde anaendelea kuwafuatilia kama kawaida na kufuata zile mali zilipo, kwa sababu anataka zile dhahabu azirudishe kijijini, kwa sababu yule ndiye Mungu wao. Kwa hiyo hapa kinatokea kisanga. Nisingependa kumaliza story yote, lakini ni movie ambayo unaweza ukaiangalia na ukaipenda. Ni movie ambayo inapatikana YouTube kwenye channel ya BENROYAL Pictures. Ni movie moja bora sana kutoka Tanzania. Mimi naitwa Amani Kilaha na shout out kwa BENROYAL Pictures kwa kutengeneza filamu bora na nzuri zaidi. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naomba usubscribe kwa sababu hii ndio sehemu pekee ya kuweza kutusupport sisi. Lakini pia usisahau kutazama filamu nyingine kutoka kwa BENROYAL Pictures, Mtumbadi kutoka huko Mbeya. Bye bye.